Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Mashabiki wangu, subscribe na mshare. Nataka kuongea kitu ingine hapa ambayo niliona jana na sio kitu mzuri. Na mimi kama Nuru Okanga siwezi fanya kitu kwa sababu mtu ameniambia nifanye. Nafanyanga kitu venye roho yangu imenielekeza. Hiyo ndio kitu number one. Narudia kusema ya kwamba mimi Nuru Okanga siwezi fanya kitu kwa sababu nimesurutishwa na mtu fulani fanya kitu fulani. Nafanyanga kitu kwa sababu roho yangu imenielekeza nifanye hiyo kitu. Niliona jana kwa social media Mr. Calvin Gaucho na watu kutoka hapa, vijana kutoka hapa Jacaranda wawili, Gaucho akipatiana 30,000 na mwingine sijui akapewa 5,000. Gaucho akasema ya kwamba na ukuwe na msimamo, sio leo na support serikali, leo uko upinzani, kuwa na msimamo, kumaanisha ya kwamba umenunuliwa 30,000 kusupport government. Without kupewa hiyo pesa huwezi simama na Wakenya. Na niliona hii kitu naongea kwa sababu niliona wakisema ya kwamba ati mimi Nuru Okanga ninapiga serikali na ile hali niko na kisiagi nyumbani. Mimi nataka niseme hivi. Si lazima mkifanya kitu lazima muhusishe jina yangu hapo. Content yenyu pigeni tu content. Piga tu content, patiana pesa, we ongea mambo yako, enda. Lakini ni kama usipoongea Nuru Okanga, hiyo views haiwezi kuwa. Sasa lazima uweke hapo Nuru Okanga ndio upate views. Mimi ni brand kivyangu na mimi nimeng'ang'ana. Hii jina kutengeneza sijatengeneza kimchezo, na Wakenya ndio wamenisupport kufika mahali niko hapa. Na the same hao Wakenya ndio nimesimama na wao. Mimi nataka niambie vijana Calvin Okoth Gaucho na wale vijana ambao tunatoka nao kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda, heshima si utumwa, heshima ni kitu ya maana. Mimi nataka niseme mkipiga content, pigeni tu content yenyu. Mimi Nuru Okanga najiamini, siwezi nunuliwa na 30,000. Siwezi. Hiyo hiyo nayo chukua upeleke mahali utataka. Mimi siwezi Nuru Okanga ati mtu aniite hii brand yenye niko nayo. Mimi ni jina kubwa. Brand ambayo niko nayo niitwe mahali nipewe pesa kwa kamera 30,000. Alafu kama wewe unasema unapenda vijana wenzako, unapenda kusaidia vijana, kwa nini unaita mtu unampea pesa kwa kamera na unaandika hapa tu amelalamika ameshindwa kulipa rent? Hiyo ni kuharibia mtu jina na ni kususha jina ya huyo mtu chini, kwa sababu hawa Kenya wanatutazama na Wakenya ni watu wengine tofauti sana, wanangojeanga kitu kidogo sana akuteremshe chini. Kwa hivyo kama sio pesa huwezi support government. Kama sio pesa huwezi simama na Wakenya. Ndio Baba Raila Odinga alisema wabunge wananunuliwa kama mnada, wamewekwa kwa mnada, wananunuliwa kama njugu. Vijana, mimi nawaambianga, ukiwa na msimamo, Wakenya wenyewe wataona uko na msimamo, Wakenya watakusaidia. Mimi siwadanganyi, na si ya kwamba naongea kwa sababu niko na wivu. Mimi sina wivu yoyote kwa maisha yangu, na sinanga wivu na mtu, na sinanga chuki. Mimi nafanya vitu zangu, hata kama mkinipiga, oh, wamenibaia kisiagi, wamenijengea nyumba, ati sijui next month mtaenda mbebe hiyo kisiagi, mbebe hiyo nyumba. My friend, ile nyumba Mheshimiwa PK Salasya ndiye alinijengea kwa pesa yake. Hakuna mtu alinijengea ile nyumba. Kisiagi Mheshimiwa Oscar Sudi alinipea pesa na mimi nikasema nitanunua kisiagi. Na Mheshimiwa Oscar Sudi hajalalamika. Kwa nini mnakuja kwa social media kila wakati ni kisiagi, kila wakati ni kisiagi? Kwani hii kisiagi inawauma sana? Nyinyi mnapata pesa, pia muinvest kule kwenu, endeni mjenge.
Na kama hamwezi jengewa, hamwezi jenga nyumba zenyu, mwambie wanasiasa wajengee. Mimi sina chuki na mtu, mimi nafanya mambo yangu na invest kule nyumbani. Wewe ukipata pesa ukiweka kwa matako ukikulana kulana, hatutakuja kuchangiwa tena. Hiyo mimi nataka niseme ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, mimi napenda Wakenya na appreciate wale watu ambao wananisupport. Ukuwe mwanasiasa, usikuwe mwanasiasa, mimi yule mtu yoyote ambaye amenitumia 10 bob na appreciate. Mwisho nataka niambie vijana wale ambao wanaingia kwa siasa, hawa Wakenya ambao wametufollow kwa YouTube, TikTok, Instagram ni Wakenya ambao wako na akili na wamesoma. Nataka niambie Calvin Gaucho, ukitaka kusaidia mtu sio lazima uweke kwa kamera. Mimi ni watu wengi mimi nasaidia na sijaweka kwa kamera, watu wengi sana. Sio ya kwamba kwa sababu sasa wewe uko kwa government ati unapata pesa kidogo kidogo, unapangisha watu laini, unaita watu unawapea 30,000 mbele ya kamera. Hiyo ni kujionyesha, hiyo yani sasa ni kuonyesha unaweza lisha huyo mtu siku mwezi mzima. Na vitu kama hizo ni vitu mimi nafanyanga. Chukua hiyo pesa, enda baia mtoto kitabu, baia mtoto, lipia mtoto school fees. Nataka niseme kwamba mimi Nuru Okanga sina ugomvi na mtu yoyote. Na mimi naona watu wananichokoza tu wenyewe tu, wanakutana wawili mahali wanapatiana pesa, wanaanza kudiscuss jina yangu, venye sijui mimi nakaa, venye sijui nini. Mimi sina shida na nyinyi. Na heshima ni kitu ya maana. Heshima ni kitu ya maana. Heshima, respect ni kitu ya maana. Tusipigane na ile hali ile maisha pia mimi napitia ndio wewe unapitia. Hata hiyo government mimi naweza amua na ni join. Sio ya kwamba sina uwezo wa kujoin government. Naweza amua na ni join government without kusukumwa na mtu, without kupewa pesa na mtu. That is my dress, my choice. Si lazima niitwe mahali kwa kamera nipewe pesa ndio ning'ang'ane kusupport. 30,000 utakula siku ngapi? 30,000 hata mimi ukinipea saa hii 30, hiyo ni pesa nikitoka hapa mpaka na Nairobi town imeisha. Kwa sababu hii barabara watu wamejaa, Okanga tubaie kahawa, Okanga tubaie lunch, Okanga tubaie sijui nini, Okanga 30,000 is a small money kwangu. Hata hiyo pesa ukinipea niende nayo pale Kholera Ward, mahali naenda kusimama. Nikisimama kwa stage hivi ya bodaboda ama nikienda kwa shule, hiyo ni vitabu katoni moja. Hakuna kitu nimebaki nayo. So vijana, tusitumike vibaya. Support government without kusukumwa na mtu yoyote. Usisupport government kwa sababu umepewa mlungula. Hiyo ndio kitu najaribu kusema. Na mimi ile siku nitaamua kusupport government, nitaisupport na mikono, miguu, mapua, macho yote. Na hakuna mtu ataniambia kitu. Hakuna. Mimi ile siku nitaamua kusupport hii government ya William Samoei Ruto, my friend, kuna kitu inachorwa na mtakuja kushangaa. Na mimi ndio nitakuwa very popular kwa kusupport hii government. Nyinyi mnapiga tu PR. Mimi ile siku nitaamua kuanguka na Ruto, niseme Ruto nimeamua kukusupport, my friend, mtakuwa mnaniona mahali Ruto wako niko pale juu. Mahali Ruto wako niko pale juu.
Unakaa na Faruku.
Kwa kila mkutano yoyote Faruku akipanga lazima mimi nikuje niongee, ndio rais aongee. Mimi nawaambia ukweli. Hii nayo nawaambia for free. So mnashinda mkinidharau. Mimi Oscar Sudi sijakosana na yeye. Na nakuashua, na waashua nyinyi wale ambao mnanipiga social media, ile siku mimi Nuru Okanga nitaamua kuanguka na Ruto, my friend, hata hamtasongea na hamtaongea, mtanyamaza kimya. Mimi sinanga PR. Mimi hata Ruto mwenyewe anajua huyu kijana ni nani. Nikiamua kukufa na yeye venye nilikufa na Raila Odinga. Watu wanasema tu, oh, mimi ni sijui mimi ni nini, sina msimamo. Mimi ni supporter wa Raila Odinga kabisa, na baba mimi nampenda na roho yangu moja. Hakuna siku nimetusa Raila Odinga na hakuna siku naweza ongea mbaya kwake. Lakini nyinyi mkae mahali muwatch, mtaona. Thank you very much.